Mimi nadumbukia kwa pekee.
Jamani tumechoka. Tumbukia tu pekee sisi.
Mmezidi na nyie.
Tumechoka.
Dada zangu, mmezidi tu. Kila siku tu mimi kutumbukia kwenye maji.
Chota bwana vizuri. Chota vizuri, maji yanatibuka hayo.
Chota bwana tusaidie. Chota pole pole.
Na safari pole pole bana.
Tunatibua maji sasa.
Tunayatibua.
Nichanganya.
Jaza haraka haraka hebu tusaidie na sisi.
Lete.
Hata ukichukia tuache.
Haya bwana.
Kazi kusaidiana.
Jaja.
Haya bwana, wacha sisi tukuache.
Shoga, sisi tunaenda tukuje saa nyingi.
Tumetoka saa nyingi kisimani. Sisi tukuache tu.
We. Mambo.
Poa. Ah.
Nimekustua nini? Wewe uko umelala.
Wewe umejuaje mimi niko hapa?
Nimekuona kwa umetoka kisimani.
Kisimani ndio hivyo.
Ila pale barabarani.
Mchunga mbuzi hapa nyota, sio mshenda nyumbani msio usingizi. Niambie.
Nakwambia nini zaidi ya ile mume wangu?
Sikiza nikwambie. Mimi kama vile nilivyokuambia, sawa? Acha kwanza, na malengo makubwa kufanya kwenye hiki kijiji chetu.
Usifanye hivyo.
Alafu kama nilivyokuambia,
Mambo na huruma. Mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sikiza nikwambie. Ila kwa sasa hivi siko tayari kwa hilo unalotaka kufanya. Hapana, naomba tu nielewe. Naomba unielewe kwa hilo unalotaka kufanya.
Kwa nini?
Kwa sasa hivi siko tayari kuwa na wewe kwa sababu nina mambo mengi.
Naomba tu nione huruma. Kila siku unaniambia kesho kesho.
Okay, basi poa, mimi nitakupa jibu kwa sababu sasa hivi ndo kama hivyo unavyoona, sawa? Bora tu nikushe maji uweze kwenda nyumbani afu tutaongea, sawa?
Naomba unione huruma.
Usijali, tutaongea mambo mengi na wewe kwa sababu nishaonyesha moyo wa dhati, tutaongea mambo mengi. Twende tukasubiri kesho, sawa?
Sasa bora nikutishe, sawa? Ngoja mwenyewe.
Wenzangu walikula.
Basi ngoja nikutishe kabla hawajakuacha ili uweze kuwainua, sawa? Ah, bye.
Bye.
Hapo.
Kabichi chafu ili shogea. Kama umetoa maganda yote libaki leupe.
Fanye mtu hivi.
Mabaya bwana. Shoga yangu utalimaliza. Mbona utatoa mboga yote utupe chini?
Acha tu.
Anza kukatakata shoga.
Gengeni.
Nyanya 1,000. Nyanya 1,000. Nyanya 1,000 mama. Kama
Toka lini? Toka lini?
Kama uwezi naomba uache. Bwana, kipindi kile matajiri mlikuwa mnakuja mnanunua nyanya 1,000. Sasa hivi kwamba nyanya 1,000 inawashindiania kwa vile imeshafilisika. Toka muishi.
Unasemaje wewe?
Na mshangaa ambaye nyanya 1,000 nashangaa nakataa.
Unashangaa nyanya 1,000? Sasa hivi nimekuwa maskini.
Sana wameishiwa yani hapo kwa nasikitisha.
Unajidai kipindi unanunua ndoo ndogo, sasa hivi hata ndoo ndogo ununui.
Na mshangaa huyu nyanya 1,000 hataki kununua sijui kwa nini.
Akapike bila nyanya sasa.
Wakapike bila nyanya.
Alikuwa anatakaje?
Na mshangaa. Bure ameshakufa akabaki hela dada.
Wala hatujampa bure. Kama hataki aache.
Acha mama, kama huwezi naomba uache.
Atumbembeleze wananunua ni wengi muone huyu.
Muone huyu ndo njaa zinamsumbua.
Kwanza juzi ajifanya tutambulisha mchumba kule jeni kutoka kisimani.
Eti na mchumba, nilipenda mchumba tena mashauzi kama nini?
Mchumba yupi huyo? Mbona hajakuoa? Wai.
Mchumba anataka mtu mwenye mashauzi.
Ndo hapo sasa.
Wai, unajiaibisha.
Anajaibisha kanisa kidogo.
Wai. Shoga sione kama maskini bwana, mpaka anatia huruma.
Jamani anasikitisha. Wale inasema za mtaki. Yeye mwenyewe anajing'ang'aniza kwa huyo mwanaume.
Anajishaua. Yaani anajishaua.
Mnasikia mwanaume na mchumba wake. Yeye mwenyewe tukujing'ang'anizia.
Anajishaua sijui ndo vile shoga anajishaua ni maziwa.
Zile mbuzi zinamchanganya. Bwana yeye mchungaji.
Oh.
Ah, unasikitisha, pole mama.
Umefulia dada.
Haki ya Mungu mtoto mpaka anasikitisha yule.
Amefulia jamani, mpaka namuonea huruma.
Jamani maisha yamewapiga kofi wale.
Yaani walikuwa matajiri, ndoo ndogo za mafuta ndani, mchele.
Sasa hivi nyanya 1000 unashindwa kununua kikapu cha 500 kwa shoti.
Haki ya Mungu, pole dada.
Ah. Ni hivyo unaambia ukipata mama kitumia ukosa kijutie.
Haki ya Mungu amekijutia hicho.
Ni kweli. Alikuwa juu akitumia. Sasa sisi anapata mchungaji wa Masaini.
Alikuwa hajui shoga. Aha, ndo maana.
Kama vile ving'ombe vinamchanganya huko mwenzio wenyewe analipo sio zake.
Anauma hata hayo maziwa jamani.
Umeona eh, anasikitisha sana.
Ah, shoga yangu pole sana.
Ah! Hebu tukate kabichi sisi haribike hapo.
Ah, mke wangu.
Pole.
Toka shamba huko.
Pole.
Oh, palia palia.
Eh.
Letea na vikuni kidogo bana tupate hata chai.
Haya.
Ah, yaani nilivyochoka.
Eh.
Kama niletea hata jamvi nipumzike hapa.
Haya.
Pause. Ah, nimechoka.
Pole.
Ah, sana. Ah, usaidie. Ah. Ah.
Pole.
Asante bwana. Na magoti haya.
Pole na shamba.
Ah, asante.
Eh.
Eh, bwana. Ah.
Umepalilia mpaka kule mwisho wa miembe.
Ah, kote yani nimepiga kule kote.
Eh.
Ah, nimechoka lakini kuna sehemu moja moja hivi.
Eh.
Ah, sio mbaya sana, itabidi tuweke hata watu watusaidie saidie kwa.
Hata hivyo bwana maji alikuja amesema shughulikia ile mifereji, anataka kupe maji kesho unyweshe.
Ah, sawa sawa.
Eh.